All that we came to achieve at this Assembly of State Parties, we have achieved.
Ni haiba yake, ujuzi, bahati au ukakamavu ulioiweka Kenya kwenye darubini ya kimataifa katika kongamano la mataifa wanachama wa ICC. Wadadisi wa masuala ya kimataifa na diplomasia wana kauli moja kuhusu utendakazi wake.
Amina amefanya kazi nzuri sana kwa sababu ameendelea diplomasia kulingana vile rais mwenyewe angependa.
As a diplomat or a head of the diplomatic arm of the government, she was pragmatic and flexible enough to know when to shift gears.
Ujuzi alioupata alipokuwa akifanya kazi katika Umoja wa Mataifa ukimfaidi katika vita hivyo. Ni mpango upi ulimsaidia?
Two-track diplomacy. One, you go for the hardline to support the African Union on the immunity, and you go for a national agenda, which is very minimalistic.
Mataifa ya AU yalishindwa kushinikiza mabadiliko ya sheria ya Roma na kuwataka viongozi walioko mamlakani wasifunguliwe mashtaka, na mara moja wajumbe wa Kenya wakabadili mikakati yao.
Her pragmatism, her flexibility, and her ability to recognize what you can change and what you cannot change.
Hii ni tofauti na mikakati waliokuwa nayo aliyekuwa waziri wa kigeni Chirau Mwakwere na hata aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
Ilikuwa mpotevu kwa sababu haya ni maneno ya court na tuko na utaratibu wa court ambao ungetumiwa, utaratibu ambao Amina sasa ametumiwa kulingana na mkutano ambao umemalizika huko Hague wa Assembly of State Parties.
Kando na Amina, na licha ya kuwa bado mahakama ndiyo itakayoamua iwapo rais na naibu wake watapewa ruhusa, ni nani aliyeibuka mshindi?
Ushindi mimi nafikiri umepatikana kwa victims na kwa vile vile kwa defendants, kwa sababu kesi zitaendelea bila kusimamishwa.
The UN Security Council, ASP, and other forums are the Goliath. Kenya has done its fight. There's no other African country in the last 50 years that has managed to climb that high in terms of challenging the global order.
Kenya bado inapania kurejea Februari mwaka ujao na ombi la kutowafungulia mashtaka viongozi walioko mamlakani. Je, uzoefu wa Amina na timu yake utafanya miujiza tena? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.